Tafadhali tuwasalimie viongozi wetu, tuwasalimie viongozi. Fungua kidogo, fungua kidogo, fungua kidogo, fungua kidogo.
Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya inaendelea kukuwa very interesting. Kama wewe ni mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa siasa nchi hii, utakubaliana na mimi kwamba siasa ya Kenya imeanza kukuwa very interesting. Why am I talking about this? Inaonekana kwamba Mount Kenya wameanza kusambaratika, yani watu wameanza kuseparate. Kama kwa mfano sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Wameru wameanza kusema kwamba Wakikuyu sio wale watu ambao wanafaa kupewa kipao cha mbele ama wanafaa kuonekana kama ndio watu ambao ukitaja Mount Kenya unaangalia Wakikuyu. Wameru wameanza kukataa, na hii ni kitu ambacho mimi nimekaa chini nikajiuliza ni kwa sababu gani kitu kama hicho kinaweza kikafanyika. Could it be the pressure yenye ambayo inatoka kwa Rigathi Gachagua, ama could it be kile kitu ambacho kilifanyika juzi Tharaka Nithi, sehemu ambayo Kindiki alikuwa heckled? Inaweza kuwa ndo kitu ambacho kimefanya sasa hivi Wameru wameanza kuangalia. Kwa mfano, wameanza kusema kwamba ukimwangalia mtu kama Kindiki ambaye ni kijana wetu na tunampa support nyingi na ni mtu ambaye pia amesimama na serikali hii na ni mtu ambaye ana deserve sana respect nyingi. Kwa hiyo ladies and gentlemen, kama haujui kitu ambacho kinaendelea kwa ground sahii, especially Mount Kenya, nataka nikuoneshe kitu ambacho kinaendelea. Angalia video hii.
Kikuyus are not giants of Mount Kenya. When I go back to history, Musa Mwariama was a Meru. Musa Mwariama alikuwa Mumeru, a Mau Mau fighter mwenye hakukufa kwa battle. They used to walk. Walikuwa wanatembea na Dedan Kimathi. Dedan Kimathi akauawa, Musa Mwariama alikufa with 65 years. Kwa hivyo mkiona sisi wa Meru tumekuwa nyuma yenu miaka mingi kuwa support, na saa hii Kithure Kindiki, our own son, ako kwa kiti, mnatu humiliate. Tushawajua nyinyi ni maadui, na from today sisi wa Meru na Tharaka Nithi, we are not part of Mount Kenya. Sisi tuna support serikali ya William Samoei Ruto 100%. When President Ruto alikuwa Hague wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, mtu aliyemuokoa ni Kithure Kindiki. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Kithure Kindiki ndiye alisimama na rais. Saa hii unaambia eti waimbaji wa Kikuyu eti wasisikizwe, wasiende anywhere, wasiimbe.
Now, ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, niseme asante kwako wewe ambaye umesubscribe kwenye channel hii na unanipatia support yako kulike na kushare video zetu kwa wale watu ambao wanapenda siasa na at the same time wanapenda updates zetu. Kila time kitu kikitokea tunakuwa watu wa kwanza kukuletea habari. Ladies and gentlemen, niseme asante mkubwa sana kwa support yako wewe mtu ambaye tayari umemsupport mama yetu ambaye anaitwa Lilian ambaye alikuja kwetu na kutuomba msaada kwa sababu anaugua ugonjwa wa kansa na anasikia maumivu makubwa sana sasa hivi kwa sababu one of the operation ambaye alifanyiwa haikwenda vizuri na kuna vile damu imeclot, inampa maumivu makali sana. Na pia kwa yule mtu ambaye anapanga kutoa, kwa sababu mimi nilikuja kwenu kama familia yangu nikawaomba, nikawaambia tafadhali tumsaidie mama apate chochote tu ambacho anaweza akapata, aende hospitali akafanyiwe checking. Lakini sitaki nizungumze sana, wacha nimpe nafasi hii ajielezee.
Mimi naitwa Lilian vile amesema, na mimi ndio mama mwenye naongea juu yake. Nimekuwa na shida kwa muda mrefu. Nilikuwa na shida ya kansa ya esophagus na nilifanyiwa operation ya kifua. Sasa hiyo operation ya kifua na huku nyuma ilikuwa na uchungu sana, hata siwezi inama. Sasa nilirudi Kenyatta kwa daktari for check up. Daktari aliniambia lazima nirudi tena wafungue tena wajue ni nini mbaya, juu ilikuwa inatoa damu.
Hapo ni wapi?
Hapo ni hapo nyuma. Hapo nyuma.
Okay.
Yeah, naona.
Sasa inatoa damu, hata kulala ni shida, hata kukaa siwezi kaa kwa muda mingi. Sasa hiyo ndio shida niko nayo na inanisumbua sana.
Operation ya kwanza yenye ulifanyiwa wapi na wapi?
Nilikuwa nimefanyiwa kwa tumbo na shingo, ukitolewa growth ya ile ilikuwa inanizuia kukula, na tena na hiyo ya kifua. Sasa hii ya kifua ndio imeleta shida sana.
Now, ladies and gentlemen, mimi nilikuwa naomba tufanye challenge ya 150 shillings ndio tumsaidie mama aende hosi, aende akaangaliwe, na kama kuna matibabu ambayo atafanyiwa, naamini Mwenyezi Mungu atamuongoza. Kwa wale watu ambao tayari wametoa, niseme asante, lakini kwa yule mtu ambaye pia anapanga kutoa, tunaweza tukafanya challenge ya 100 Kenyan shillings ama 150, ita depend na kile kitu ka story hii kama imekuguza, ita depend na ile kitu ambacho unaweza kutoa. Lakini sasa hivi nilikuwa nataka tumalize, imebaki less than 10,000 tumalize, tumpeleke mama hosi. Niseme asante kwa niaba yake na pia kwa yule mtu ambaye ametoa na mtu anapanga kutoa. Now thank you ladies and gentlemen. Rigathi Gachagua ama opposition leader bado wanaendelea kuvuruga nchi hii, alright? Kama video ambayo tukianza analysis hii nimekuchezea ni video ambayo imetoka kule Meru, alright? Watu wa Meru wameanza kucomplain kusema kwamba wakiangalia Mount Kenya they are part of it, lakini nafasi kubwa sana inapeanwa kwa Wakikuyu, na wao pia wanasema kwamba kwa kati ya wale viongozi ambao wamesimama na nchi hii especially Mount Kenya, hauwezi kosa kutaja watu wao ambao pia walipigania nchi hii, alright? Ladies and gentlemen, ukiwachana na hiyo tuiweke kando kidogo, tuangalie mambo mengine. Siku ya leo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wakina Eugene Wamalwa, wakina Onyonka wamesema hawatakoma kabisa, right? Wameamua kutembea kule Voi, ambayo siku ya leo wanafanya tour, wanatembea kule Voi kuongea na watu tofauti tofauti. Now, kila siku tumezoea kitu ambacho kinafanyika kwamba tumezoea kiongozi akishika microphone akitaka kuhutubia wananchi atazungumzia zile vitu ambavyo uongozi kama serikali kuu haifanyi vizuri, and that is why tunakuanga na opposition. Ni wale watu ambao at the end of the day wana criticize government na ku make sure kwamba serikali imefanya kazi. Kwa hiyo leo kuna watu wengi wameongea mbalimbali, lakini tumwangalie Rigathi Gachagua kwa vitu ambavyo amezungumzia siku ya leo. Unajua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye siku zote anaendelea kufunguka. Yaani leo akipata nafasi kuhutubia watu anafunguka, alright? Kesho akipata nafasi ya kuhutubia watu anazidi kutoa siri nzito zile nyingi ambazo zipo kwenye serikali ya William Ruto. Now, ladies and gentlemen, one of the comments yenye sitaki kuacha nje kabla nikuchezee video hii ya Rigathi Gachagua ni comment ambayo inasemekana kwamba makosa ambayo William Ruto alifanya ni kumfuta kazi Rigathi Gachagua kwa sababu the kind of influence watu wanaona. Jana ukiangalia vizuri kule Makueni County kulikuwa na watu wengi sana ambao walijitokeza kusupport Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua as well. Siku ya leo pia wametoka wako sehemu za Voi wanaendelea Mazara si hivyo, wanaendelea kufanya tour hizo sehemu zingine. Now ladies and gentlemen, Rigathi amesema kwamba akiwa deputy president wa William Ruto, William Ruto hakuwa anataka atembee sehemu hizi na kuongea na watu. Kwa nini? Kwa sababu William Ruto alikuwa na uoga, alikuwa anajua kwamba huyu mtu nikimpa nafasi huenda atanizidi, atanilemea kwa mambo mengine. Ladies and gentlemen, nataka uchukue muda wako uangalie Rigathi Gachagua wakiingia Voi, barabara ilikuwa imefungwa, watu wamejaa, watu ni wengi, love ni kubwa sana. Sijui kama William Ruto anaona hii kitu ambacho inaendelea ama labda tuseme anaichukua tu kikawaida. Nataka uiangalie, then we come back and talk about what is happening in Nanyuki, kwa sababu watu wa UDA pia leo hii wako kule Nanyuki na ni siasa baada ya siasa. Angalia video hii.
Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu.
Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio?
Tafadhali tuwasalimie viongozi wetu, tuwasalimie viongozi. Fungua kidogo, fungua kidogo, fungua kidogo. Fungua kidogo. Haya, nenda mbele ndugu yangu, nenda mbele. Nenda mbele kabisa. Nenda mbele kidogo, nenda mbele kidogo. Sound kuja mbele kidogo ili viongozi wakaribia hapa. DJ kidogo. DJ subiri kidogo. Subiri kidogo. Twende mbele kidogo. Kuja kidogo, kujeni, songa kidogo. BS nenda mbele kidogo. Asante DJ, asante DJ. Wana Mazeras oye! Hatujawaona jameni. Wana Mazeras oye! Tusalimie viongozi juu ya hewa. Basi Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, you can take over.
Asante. Asanteni Mazeras hoye! Mazeras hoye! Basi tumefika Mazeras na furaha tele. Je, munatupokea? Munatupokea? Hapa tunaye Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Nipe ile list, nipatie ile list hapa. Patie list bwana. Tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na hapa tuna ndugu Rigathi Gachagua. Alafu tuko na Mheshimiwa Robert Mbui. Tuko na maseneta wengi, Seneta Maanzo wa Makueni, tuko na Seneta John Methu wa Nyandarua, ako wapi kijana? Tuko na Seneta Murango wa Kirinyaga, tuko na Seneta Onyonka Kisii, tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi yako hapa Embakasi North. Tuna Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti huko Makueni tulikokuwa jana. Tuko pia na nilisema Mheshimiwa Robert Mbui, tuna Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, tuna Mheshimiwa Muya kutoka Kipipiri. Watu wametoka mbali kuja kusalimia watu wa Mazeras. Mnawapokea? Kama mnawapokea nipe Wiper. Nikisema harambee, sema one time harambee. Naweka kidole namna hii, harambee. Wangapi wanakubali ni one time hii maneno hii? Kuna wengine, kuna Mheshimiwa Wandeto kutoka Tetu, sijui kama hako hapo. Kuna Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South, ako wapi Mawathe? Wako kila mahali. Ako wapi Mawathe? Ako huko kwa raia, mpigie makofi, ameingiliana na nyinyi huko. Tuna Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central. Tuna Mheshimiwa Chome, tumemwacha nyumba, amerudi. Sijui kama Mwashako bado ako nasi, walitupokea kule Voi. Alafu tuna Mwana Mule, ako wapi Mwana Mule? Kutoka Mwashako yule kijana kutoka kwa milima Wundanyi kule. Alafu tuko na wakili Ndegwa, Tuko na Victor Munyaka, tuko na Mama Jessica Mbalu, tuko na Mercy Gakuya, tuko na Susan Kiamba, mama mjumbe kutoka Makueni. Kwa kifupi, kwa sababu tuliamua tuingie Kilifi, tuingie Kwale, tuingie Mombasa, na ujumbe ni moja. Ujumbe ni vile Wakenya wameona wameteswa na serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi mmeteswa huko Mazeras? Wangapi wanasikia wameteswa na serikali hii? Kwa hivyo tu ujumbe ni kwamba vijana wetu wameuawa, vijana kauawa Kenya nzima, na wananchi wanasema vijana hawezi kuuawa tu ovyo, na hali serikali yoyote yenye mamlaka kamilifu kazi yake ni kuchunga maisha ya wananchi wake, lakini hii badala ya kuchunga maisha inawaumiza watoto, hawawezi kuvumilia hata kuwa criticized democratically. Tunawakumbusha Kenya ni nchi ya demokrasia. Wangapi wanajua tuna demokrasia ya kutosha Kenya? Kwa hivyo lazima ujue, hata kama ukubaliani na mwenzako, chini ya katiba mpya 2010 uko na uhuru wa kuzungumza, uko na uhuru wa kufikiria, na hata uko na uhuru wa kufanya maandamano. Vijana walifanya maandamano kikatiba wakauawa, na ndio tunasema tarehe 25 mwezi huu itakuwa ni siku ya kusherehekea na kukumbuka wale vijana wetu ambao waliuawa na serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio tunasema wao, ndio tunasema kwamba wao, hii serikali itakuwa one term. Harambee! Harambee! Wangapi watajiunga kukumbuka vijana hawa ambao waliuawa na serikali? Na kwa hivyo sisi tukaungana na hatuna mchezo. Kidemokrasia, mtu akishindwa na kumiliki na kuhakikisha usawa wa nchi, maisha yanakuwa hoi. Zote Wakenya tumekuwa walala hoi badala ya kuwa walala hai. Vijana hawana kazi, kina mama wanalia, wanasema mama mboga itakuwa serikali ya mama mboga. Mama mboga gani ameingia kwa serikali ya Ruto? Hata vijana wa bodaboda watashirikishwa. Alafu anakuja kupitia mlango wa nyuma. Juzi wametoa shilingi milioni 10 kwa kila constituency kwenda kuwaonga wananchi. Tunasema hiyo serikali, hiyo pesa ni yenu. Kwanza ichukueni vile watu wa Machakos walifanya jana. Walichukua hiyo pesa na wakamwambia Kindiki na mtu yako one term. Wangapi watachukua hiyo pesa na kuambia one term? Wamechelewa. Na kwa hivyo wananchi wameamua kwa kauli moja, nchi ni yetu. Kwa hivyo nyinyi wakaaji wa Pwani, tumekuja tukijua kwamba nyinyi na sisi pamoja ni wale ndugu Riggy G anaita makasin. Anasema Ruto, mtasikia, mnataka msikie? Anasema Ruto amekosa tabia, anaingilia mambo ya makasin. Kwa hivyo ngoja huyu ndugu sasa wasalimie huyu ndugu Eugene Wamalwa, alafu turudi pale kwa Riggy G.
Now, ladies and gentlemen, mimi issue kubwa ambayo niko nayo sio uongozi wa William Ruto haswa, ni vile vitu ambavyo watu wa UDA wanafanya. Hivi vitu ambavyo watu wa UDA wanafanya sometimes inafanya inaonekana kama kuna madharau fulani ambayo serikali hii ya William Ruto inajaribu kuonesha wananchi. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Nitakuelezea ni kwa nini nasema kitu kama hiyo. Juzi, actually jana, Oscar Sudi alikuwa anagawa zile mapikipiki na nini kule kwao. Alright? Hiyo ikazungumziwa, of which hata Rigathi Gachagua alizungumzia akasema kwamba serikali ya Ruto wakivuka waende hizo sehemu zingine za kaunti zingine, utapata vitu ambavyo wanapeana na vitu tu vya kawaida tu, unapata tu ni vitu labda chakula, labda pesa 500, vitu kama hivyo. Lakini ikifika labda sehemu ambayo wanataka kwenda huko makwao, unapata kwamba investment inakuwa kubwa, zile vitu ambavyo wanapatia wananchi wao ni vitu vya maana. Ladies and gentlemen, Huenda Rigathi Gachagua aliongea hivyo, lakini wewe haukuwa makini kufuatilia kile kitu ambacho alizungumzia. Now, leo wameenda pale Nanyuki, alright? Pale Nanyuki wamekutana na wamama ambao walikuwepo pale kuongoja. Trust you me, unajua ni kitu gani ambacho wameenda kufanya pale? Wameenda kudistribute mablankets na I think ni mablankets na sukari ama chumvi au whatever. I think ni mablankets na vyakula, vitu kama hivyo. Now, hata kama Nanyuki kuna baridi kwa sababu msimu huu ni msimu wa baridi, siwezi kukataa, lakini pia unaangalia kile kitu ambacho kinaweza kikasaidia watu jamani. Sasa wewe unawapelekea watu blanket, unawapelekea chakula, mwisho wa siku akitoka hapo, huenda hata mtu ambaye umempelekea blanket ana nyingi ama hata ana kabisa, itamsaidia kwa yani, atakumbuka nini? Ataketi akisema hizi tulipewa na serikali ya Ruto, of which mimi naona kuna mtu atasema ni sawa, hakuwa nayo siku hiyo siku hakuwa nayo, like ile kitu ni kitu ambacho amepewa na anafaa ku appreciate. Lakini tuangalie mama zetu vizuri. Mama zetu ni watu ambao ndo wanatulisha most of the time. Hawa ni watu ambao tunafaa kuwa tuna create employment. Alisema serikali hii ni serikali ya mama mboga, kuinua mama mboga kutoka kule kibandani mpaka kuwe na kiosk, kutoka kwa kiosk mpaka kuwe na minimart, hivyo hivyo kuendelea. Lakini sasa hivi imefika sehemu ambao mama zetu wale mama mboga wanapewa blankets na wanapewa vitu vya kukula siku ya kwanza, na hiyo story imeisha. And now at the same time wakiwa kwenye rally hizi, kitu kikubwa ambacho kinafanyika pia yenye hatufai kusahau, yani mazungumzo yao, kile kitu ambacho wanazungumzia zaidi ni kuangalia kwamba wakina Rigathi Gachagua wamezungumzia nini. Rigathi Gachagua kazi yake kubwa ni kumcriticize William Ruto na kumpa pressure. At the end of the day, akishampa pressure William Ruto kama rais, kama kiongozi wa nchi hii, anafaa kurekebisha zile vitu ambavyo kiukweli anaona hapa amerekebisha, hapa kumeenda hivi. Ladies and gentlemen, kama umesikiliza vizuri sana speech ya Rigathi Gachagua alivyokuwa akizungumza, akiongea na watu, one thing that you need to realize ni kwamba tayari ashajua the way anaweza kanasa wananchi, especially youth, kwa sababu hizi rally, hizi campaign hizi zenye wanafanya, watu wengi ambao wanahudhuria pale ni watu ambao ni vijana bado, right? Sasa hivi ako na slogan ambayo inaitwa cousins, Hi cousins. Anasema kwamba hawa walisema kwamba mimi siwezi kutoka kule Mount Kenya mpaka nifike hapa, lakini nyinyi ni macousin, tunafaa kupendana, vitu kama hivyo. Yani zinafurahisha watu, zinafanya watu wanakuwa pamoja, yani watu wanazidi kuamini kwamba huyu ni kiongozi ambaye atakuwa karibu na sisi. Si lazima Rigathi Gachagua asimame kwenye kiti cha urais, lakini kulingana na vile inaonekana, yule mtu ambaye atampatia nafasi hiyo kusimama ama kumsupport, nadhani atakuwa na advantage kubwa sana. Ladies and gentlemen, I just want to thank you for always being a member of Madini Classic Community. Niseme haya machache, tutakutana tena in the next episode of the day. Bye bye.